Ndo yeye?
Ndio mganga.
Ah. Hiyo chupa ukaizike kando ya mti mkubwa, ukiwa hivi hivi peku, unaweza ukaenda.
Hello. Shoga yangu. Zako nyumbani? Hmm? Mgahawa unasemaje hapo? Maana pamekucha hii bize bize Jumaa leo mnada. Shoga yangu na wewe ndo ila safari ipo poa. Takuja kukuaga. Si nilikwambia lakini shoga yangu umesahau. Eh? Hapa nyumbani nipo nimetulia tulia tu. Sina pa kwenda. Nilikuwa tunafanya fanya usafi, nimemaliza saizi. Nimekaa. Huo unakuja basi na wewe tunapiga piga stori wanje jamani mpaka nije kwenu. Shogangu hapo ndo unanimalizaga kabisa. Mguu huo unafuata mguu mwenzie. Mimi nakuja tu kila siku, mimi nakuja naonekana kama sina kazi, najipendekeza kwako rafiki yangu, wewe ni rafiki yangu kipenzi. Basi wewe unakuja unanipa hata moyo mwenzio. Huyo Uwezo, hebu kuwa naye mbali, atakutoa roho. Kila mwanamke anakusakama wewe, kila mwanamke anakusakama wewe kwa ajili ya Uwezo. Nani yeye? Hebu achana naye shoga yangu. Mimi bado sana. Niko busy na maisha yangu mwenzangu, kwanza kuingiwa tena ya mambo ya mahusiano. Amina jamani. Naona changamoto unayopitia wewe. Nusu utolee uhai. Hamna. Mimi dada, nakuacha tuongee ongea siku nyingi bwana. Kazi sisi ipo tu japo.
Suzana. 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 Suzi, Suzi, we Suzi. Suzana, Suzana. Majirani! Suzana. Suzana. Suzana, Suzana, sijui umepatwa na nini wewe?
Wenjo vipi? Vipi?
Suzi, Suzi huyu.
Suzi! Suzi mama! Suzi!
Hebu mshike, mshike, mshikilie. Suzana. Umepatwa na nini?
Mnyanyue basi.
Suzana.
Suzana!
Mbebe, mbebe huku, mbebe tumpeleke ndani.
Suzana! Mnyanyue basi. Suzi!
Suzi, yaani sijui tufanyaje Suzana.
Taratibu basi.
Suzi, we Suzi. Kacha. We simu mpigie nani Machaka aje tumpeleke hospitali.
Simu yangu iko wapi?
Hapo nje.
Sawa.
Suzi, we Suzana. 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 Mungu wangu. Suzana. Suzana. Suzi. Suzi, we Suzana. Suzana. Suzi. Suzi. We Suzi. Suzi. We Suzi. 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 We Suzana, we Suzana.
Halo.
Suzana.
Chaka, mko wapi? Yeni Suzi yuko vibaya, hali mbaya, yaani nimemkuta na Angel. Yaani haeleweki, haeleweki. Nyumbani kwake. Aya sawa.
Suzana. Suzana.
Tawanyoosha.
Suzana.
Mimi ndio mimi.
Suzana. We Suzana.
Wamesema wanakuja.
Hapa inabidi wenjo uende huku uanze karibia sasa hivi ukutane naye, utakuwa una mzugo na mzuga, utajificha huko. Ukishaona mambo yamekaa sawa, tupe ishara, sisi tutakuja sawa.
Aya, sawa, ila mimi nitakuoa.
Ukikoa tunajua tayari.
Tuoe kwa sauti. Aya, nenda. Haya, subiri. Haya, anayempiga ile jembe nani?
Wewe huyo. Hamna kubisha. Sasa sikia, nenda huko. Sisi tunaingia zetu huku tunajificha. Karibia atapita kunya.
Ah, Wanje huyo.
Oh, Enjo, mambo?
Poa, vipi?
Safi, kwema.
Kwema mzima.
Mzima, umetoka wapi?
Natoka huko kuangalia kichuguu cha kulima nyanya niliagizwa na bibi.
Uogopi?
Naogopa nini? Ni mzaliwa wa umu Wanje.
Poli lote ili uoni?
Ni mzaliwa wa umu, naogopa nini Wanje?
Aya bwana, ngoja mimi niende.
Unaenda wapi tena?
Si nyumbani au?
Ah, Wanje lakini umependeza. Umependeza kweli.
Sikuelewi. Nani wewe? Fanya haraka, fanya haraka. Nini?
Sijajua. Ewe malaya wanje.
Hey. Uko uendako uende salama, ukaibe mabwana wa mbinguni.
Ufe salama. Uende.
Amen.
We mbinguni wapi? Motoni, upokelewe na moto mnene na mabwana wapya. Sije tamkuta na tupa tupa.
Amina.
Tupa tupa tamkuta. Viatu vyako wewe navaa nini wewe? Wewe rudi.
Nakusubiri malikia wanje, wanje, ah, wanje, wanje, nakusubiri wanje, wanje.
Nimemleta Uwezo katika mikono yenu. Naomba nimshikilie, mnisaidie. Naomba mizimu zote za upande kwa baba yangu, za upande kwa mama yangu, naomba mizimu zangu zote hadi za mavunguni, naomba mniangalie na mnisaidie. Uwezo siende sehemu yoyote zaidi yangu. Naomba mizimu zote, naomba wakulu na dada wakasinde wote naomba. Wakulu, nashukuruni sana kwa kunisikiliza na kunipokea. Mimi mtoto wenu, mimi mjomba wenu, nashukuruni sana.
Punch Records.
Ulambo Boy Vampire, Stone Fire, Almas Kiki, Yo Pats.
Punchy on the beats.
Napenda kula bata na mabisgari, mimi napenda bata, yes, kuku nazikata.
Ah, bwana Uwezo.
Kama mwenyekiti.
Kwema vipi?
Safi, shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Ah, sijambo.
Mambo yanaendaje?
Ah, namshukuru Mungu kwa kweli.
Ah, bwana, nilikuwa nakutafuta sana.
Ulikuwa unanitafuta kumbe?
Unajua mimi nina taarifa zako kutoka kwa Hamadi. Unajua bwana kijana, wewe inaonekana unatoka na mdogo wake na Hamadi. Na Hamadi anakutafuta sana. Alafu kwanza, hii tabia wewe mbona huwezi kuiacha?
Sasa wewe mwenyekiti nani kakwambia habari hizi?
Hilo sio la kwanza kupata malalamiko yako. Nimepata malalamiko ya Tobo wa Tobo. Nimepata malalamiko ya mtu mwingine, huyu mtoto wa nani huyu. Unatembea naye. Alafu unajua kabisa moja kwa moja yule anasoma shule. Wewe huoni kama unataka kuniletea lawama mimi mwenyekiti?
Hivyo mwenyekiti, umekosa kazi ya kufanya, si ndio? Kwa hiyo upo hapa kijijini kwa sababu ya kufuatia wananchi wako wanafanyaje? Hivi umekosa vitu vya kufanya? Mbona mambo ya maji ufuatilii, umeme unasumbua ufuatilii, unakuja kufuatilia maisha ya watu, ndio unachokijua wewe mwenyekiti wewe.
Kwa hiyo unataka kuniambia unataka kumdharau mwenyekiti, si ndio?
Ah. Mwenyekiti bwana, mwenyekiti wa mchongo.
Unaichezea serikali, unataka kwenda jela, si ndio?
Wewe sikiza kwa kitu kimoja. Umenielewa? Wewe bwana, kama una hela usema nikupe. Alafu walikuwepo wenye vitu walipita hapa wakina Juma wa Ugala. Ije kuwa wewe. Umeona? Alafu wewe umepata mwenyekiti, unaona kama umepewa urais wa kijiji. Alafu unakuwa na heshima tu, sio kama wewe.
Kwanza wewe unanijua mimi vizuri. Kwanza mimi hapa kijijini mimi ndio mwenye hera. Unaona?
Una
Mimi ndio wa kwanza mwenyekiti kuvaa nguo yenye viraka, si ndio? Alafu mimi ndio wa kwanza kuvaa nguo yenye nani? Yenye nani hii? Unaiona? Mimi ndio mwenyekiti wa kwanza kuwa na kitambi.
Kitambi eti.
Nani mwenyekiti wa kwanza kuvaa suruali ambayo ina viraka?
Eti. Okay, mimi naona Mimi naona ni njaa.
Mimi na hera wewe.
Tuchukue hela hii hapa ukatumie.
Mimi na hera.
Chukua hela ukatumie.
Mimi na hera wewe.
Chukua ngoja kwanza 20,000. Shika bwana, una hela wewe midevu hiyo. Shika.
Hapo sasa ndo umesema wenyekiti wanaweza wakapata maokoto 20,000.
Sasa wewe midevu wewe, nisikilize.
Subiri kwanza kijana.
Ngoja nisikilize sasa, nisikilize sasa. Hela kama kawaida. Ukisikia propaganda zote kijiji 20,000.
Jua kijana, watu walikuwa wanasema wanakusema, oh sijui Uwezo, ni mkorofi, oh ni malaya. Kumbe kijana wewe ni mtu mzuri.
Umeona?
Na wewe ni mtu wa watu. Tena kuanzia leo sitosikiliza maneno yoyote yale ya watu. Nitakuwa nakwambia na
Na nakuahidi, umesikia? Nakuahidi. Ukiwa unaletea taarifa za mtu anayenisema, ndio mimi nakuzulia katika nyumba kanyasi na kuwekea pala basi.
Hapo sasa utakuwa umenishika makalio. Hapo nitafurahi sana.
Au sio? Na unapenda hela.
Kijana. Asante sana.
Basi poa, mimi napanda zangu dukani huku.
Tena nakwambia hivi, hata kama ukipata mwanafunzi wewe piga. Alafu akileta malalamiko, alafu nakuwa nawapiga chenga, nawapiga chenga, nawapiga chenga.
Au sio?
Ushaleta maokoto ila huo unanijali bwana.
Wewe usiwaze, mimi na wewe tena.
Basi hamna shida bwana.
Mwenyekiti. Nakuona. DJ Babu mwenyekiti.
Asante sana. Asante sana. Mimi ndo mwenyekiti mwenye hela bwana. Hapa kijijini.
Naona. Aisee. Mwenyekiti wewe.
Yaani ana mdomo Jenifa.
Ndio mmeshaniona mimi ndio mbea, si ndio?
Tunakujua shoga yangu, acha tukwambie ukweli labda utajifunza.
Niachie. Wewe ni mbea.
Wewe kalopoke tu.
Hivi nyie, hebu ngoja kwanza niwaulize. Kwa mimi ndio mmeshaniona mimi ndio mbea? Kijiji kizima mimi ndio mbea.
Wewe ni mbea.
Kwa nini mliniambia twende?
Friji yako haigandishi.
Kwa nini mliniambia twende?
Sisi tungemwambia nani mwingine zaidi yako? Tulikuamini, lakini ndugu yangu nakuomba usiseme mama yangu.
Si mmeniambia mimi mbea? Nasema.
Jenifa.
Mimi si ni mbea, nasema.
Basi shoga yangu sio mbea, usiseme.
Wewe mbembeleze tu. Yaani hii haitushi.
Basi jamani Aisha, Jenifa nakuomba usiseme, tuendelee.
Mimi si mmeshaniambia ni mbea, nasema. Nasema.
Utaniwi.